Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninapenda sana kundi la sifa na maabudu ambalo tumekuja nao. Mungu azidi kuwabariki. Labda kwa wageni wale ambao hawajui, ni wale wameimba tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Inawezekana unasirimbaka na unasikia wimbo, waimbaji wenyewe ndio hawa. Damu ya samani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Tufungue Biblia, neno la Mungu tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ni 22 na versi yake ya 12.
Amen.
Na mtu mwingine ataangalia Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu 14 versi ya kwanza anatuananga kwa versi ya 3. Ufunuo wa Yohana, yule ambaye amepata anaweza soma
Wende.
22 verse 12, hiyo moja tu. Mwingine anatayarisha Injili ya Yohana 14 1 hadi 3. Nipe versi baba.
Anasema hivi, tazama naja upesi,
Sukuma. Tazama naja upesi,
na ujira wangu u pamoja nami,
na ujira uko pamoja nami.
kumlipa kila mtu kama kazi yake
Hakika nitakulipa sawasawa na jinsi umetumika.
ilivyo. Amen.
Amina. Nipe Yohana. Ndiyo. 14:1 verset 3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mwamwamini Mungu, niamini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu
Hakika nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi sana.
mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Kama sivyo ningeliwaambia msijisumbue na kusifu na kusirimba na kupiga magoti.
Maana aenda kuwaandalia mahali.
Mimi ninaenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikaenda
Basi ikiwa mimi ninaenda
na kuwaandalia mahali,
na kuandalia hiyo fasi, tena nitarudi ili kwamba niwakaribishe kwangu, ili kwamba mahali nitakuwa.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Anastahili.
Ambia mwenzako Yesu atarudi tena.
Yesu atarudi.
Yesu atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atarudi tena.
Yesu atarudi tena.
Tunasoma virefu, lakini nitazungumza maneno machache mafupi. Na nitakusihi unitege masikio mu dakika hizi chache, ili kwamba niachilie hili roho iko naniambia kwamba niongee hapa. Unajua mtu ambaye atarudi ni yule ambaye ameenda. Ina maana amekuja kwanza na hivi akaenda na tena atarudi. Yesu alikuja kwa mara ya kwanza katika mwili alipozaliwa. Alipozaliwa alikuja kwetu na akakufa, akazikwa, akaenda, akafufuka, akaonekana Yerusalemu, na hivi akaenda kabisa, na akatuahidi kwamba ninawachia msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii basi inanifariji ya kwamba mimi ninaenda kuandalia mahali ili kwamba mahali nitakuwa nanyi muwe pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tangu Yesu aende kutuandalia mahali ambapo tutakuwa, tayari kumepita miaka 224, 2024. Ndio miaka ambayo tayari ilishapita. Yesu anaenda kutuandalia mahali.
Hiyo yote.
Tangu Adamu mpaka Ibrahimu kule hakuna kitu ambacho kimetendeka, sababu kulikuwa naonekana jambo ni kwamba kutakuwa naonekana tendo la kunyakua, isipokuwa Eliya na Enoke ndio wameenda muhiyo wakati. Tangu Yesu Kristo mpaka hivi sasa hakuna jambo ambalo limetendeka, isipokuwa mdemila ndio nilisikia habari kwamba mtayarishe kila mtu akule vyake vyenye iko navyo, dunia inaisha. Sijui kama kuna mtu ambaye amesikia hizo habari. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hakuna kitu ambacho kimetendeka hadi hivi sasa. Ina maana kwamba tangu Yesu aende kutuandalia mahali, hivi sasa anaweza kurudi sasa kuja kutuchukua ili kwamba twende. Hii miaka ambayo tunakuwa nayo ni miaka ya nyongezo, ni prolongation kwa wajue. Sasa hii miaka ya nyongezo haiko miaka tena ya kuwa distrait, Sababu haujui saa wala dakika ambazo anaweza kuja kwako anakuchukua unaenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba atarudi. Ninampenda Yohana. Yohana ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo aliyekufa na uzee wake. Wengine walikufa vifo ambavyo vilitakwa na watu, wamoja walichinjwa, wakina Petro walitundikwa. Indumwa za Yesu zikalibula zikaitwa kuliko kigulu izina lya Yesu. Petero naye akamanikwa kwa kilambo gakirya kema Yesu we bakamukwandula itwagera hasi amaguru gagenda iguru. Bwana asifiwe. Petro anasema hata kama mtanitundika, lakini msinitundike jinsi mlitundika Yesu. Mimi munigeuze, kichwa iangalie chini na miguu iangalie juu.
Amen.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu.
Hii injili ambayo uko nakataa leo, wengine waliuawa ili kwamba ikuje kwako. Sasa ajabu ni kwamba uko na izarau na unaineglige. Magharibi ya leo Roho Mtakatifu akusaidie uelewe uko mnini ili kwamba ujirudi tena. Yohana alipata mateso mengi katika utumishi wake, lakini pamoja na hayo mateso hakumwacha Mungu. Miongoni mwa mateso ambayo aliyapata, matano ndiyo ilikuwa tishio kwake sana. Yohana alichomwa kwa moto lakini hakuungua. Yohana alikamatwa akatiwa mafuta ambayo inaivya kusandegre, lakini Yohana hakukuwa kitu.
Hakuiva.
Ajali moja ambayo alipata mule, macho ya kimwili yalifungana ili kwamba pate kufunguka macho ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mateso ambayo anaweza ona kwamba haya mateso yanakuja kuniangamiza, kumbe hiyo ni mateso ya kutafuta njia ili kwamba wewe upite. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yohana wakati waliona hivi vyote alimfanya kitu, wakasema huyu jamaa inatubidi tumkamate tumpeleke Patmos. Patmos ilikuwa ni prison ya wafanya siasa. Wakasema huyu jamaa tumbebe kule, kwanza atakufa na upweke, atakufa na njaa, atakufa na baridi, simba zenye zinakuwaka kule zitamurarua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Waliwazia simba zitamurarua, kumbe Yohana anaenda kuzungumza na simba wa kabila la Yuda. Ambia mwenzako niko simba hawatanifanya kitu.
Niko simba watanifanya.
Unajua tunawindwa sana, unawindwa musiku haujui tu. Baba mmoja, baba ndiye akasema tutamwendea usiku, na wachawi nao wakasema ile ile usiku tutamwendea. Sasa wanakutanana pale, wakati wanafika bachawi banafika pale, bamwizi nao wakafika, bakashitukana wote, wakakimbia kila mmoja juu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah. Amina.
Tunalindwa na Mungu hata kama vinaweza kuwa vigumu, lakini ujipe moyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Yohana walipoona ya kwamba mule mkisanga bado wanamfunga, lakini bado wanaona anaendelea na kuandika, wakasema huyu jamaa inatubidi tumkate mkono, tuangalie ataandika tena na nini. Wakamkata mkono wa kuume ili kwamba waende walitisie kanisa ambalo alikuwa anaongoza. Wakati walibeba mkono wakawazia wanamaliza. Waliporudi retu wakakutana Yohana bado anaendelea na kuandika. Ambia mwenzako kisichowezekana kwa mtu kwa Mungu kinawezekana.
Inawezekana kwa mtu, kwa Mungu inawezekana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua huyu Mungu ni wabie. Niko nataka wewe ambaye bado haujamwamini utoke kule kwenye uko ili kwamba kuje akirudi tena akute na wewe bado unasimama. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Yesu.
Yohana anaendelea na kuandika. Wale wenye walikuwa wanakuja roa mule mumaji ndio walikuwa wanaona vikaratasi, wanaona kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, na yajua matendo yako.
Amen.
Kwa malaika wa kanisa, akaandikia yale makanisa saba yote ya Asia ndogo.
Amen.
Wakasema huyu jamaa tunashindwa. Bakamuru kumtoa Patmos, wakamrudisha na wakaandika kibarua.
Huyu Bwana kusiwa mtu wa kumgusa mpaka atakapokufa na uzee wake.
Amen.
Yes.
Mu wanafunzi wa Yesu Kristo, Yohana tu ndio alikufa na uzee wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Mtaalamu mmoja akasema kwamba Yohana alipofariki, wakati walienda angalia maiti mwake, walipoangalia chini ya kitanda walikuta changarawe lijiwe ilishaka chimbika na magoti kupiga kila siku.
Amen.
Anapiga magoti pale iko naomba Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wakutana ilishachimbika, alikuwa anaomba kila siku. Ndio maana walikusudia siku moja wakamfungia kupunda, wakafunga mkono huku na hii ya huku, hii nayo wakafungia huku, wakazipiga zikimbie, lakini hakuna yenye litoka pale. Ukiwa na nguvu za Mungu, hata kama wachawi wanaweza fanya selection. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Ukiwa na nguvu za Mungu, hata kama wanaweza fanya reunion, ambia mwenzako watakuwa na korogana tu.
Watashitukana tu.
Watakuwa wanafanya njama, wanafanya reunion juu yako. Kama ulishafichama tu mu Yesu, watakuwa wanafanya reunion wenyewe wanakorogana.
Ah.
Wanasema haiwezekani. Mie naona tusiende. Mwingine anasema twende. Wanasema hata tusiende. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sura ya 4 Yohana anaandika anasema kwamba nikasikia sauti ikiniambia, Yohana, panda hata huku, ili kwamba nikuoneshe mambo ambayo yatakuwa baada ya hayo.
Hallelujah.
Ina maana baada ya yale makanisa saba, Yohana hakuambiwa pande kumuti, hakuambiwa pande kungazi, lakini walimwambia Yohana, ongeza imani, kuna mengine mazito makubwa ambayo nitakuonesha. Kweli Yohana kapanda, ndipo akafunuliwa habari za vitasa, baragumu, mihuri, hivyo vyote akaviona. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa mwanzo wa hii verse inasema ya kwamba naja upesi na ujira uko pamoja nami kumlipa kila mtu kadiri alivyotumika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naja kwa kasi, niko nakuja mbio sana. Hata kama tuko naona kama vile nakawia, ndio leo maasi yanaongezeka, mume na mume wanaoana sawa, mke na mke wanafanya ndoa, mke na imbwa wanafanya mariage, hakuna shida, lakini bado Bwana hajakawia, iko nakuja upesi na atalipa kila mtu kadiri alivyotumika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Yesu iko njiani. Ndio maana kwa yule ambaye anaweza kuwa bado hajamuamini huyu Yesu Kristo, acha vyenye ukwamo, acha kukuwa distrait, uamini Yesu Kristo ili kwamba atakaporudi tena akutane bado unasimama.
Yes.
Kurudi kwa Yesu kunatutia waamini moyo kwa mambo karibuni masaba.
Yes.
Niseme limoja tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jambo la kwanza, Wakristo watapanguzwa machozi. Unajua hakuna watu ambao wanadharaulika kama vile Wakristo.
Amen.
Hakuna watu ambao wanaonelewa kama vile Wakristo. Uko naambia mtu amini Yesu, anakuuliza wewe mwenye ulishaka amini uko na nini?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Bwana atakuja kutupanguza machozi yote ambayo tulilia hapa duniani. Sijui ulilia kipi kimetuma umelia, lakini Bwana iko nakuja ili kwamba akupanguze machozi.
Aho. Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Vilio vya Wakristo vilitokana hasa na mambo karibuni masaba. Jambo la kwanza, haki ya Wakristo ilizulumiwa. Unajua sisi Wakristo tunavala picha ya mwana kondoo, haturuhusiwi kujilipisia kisasi. Na ndio maana unaweza onelewa, unalia sana, lakini usife moyo, atakayelipisha kisasi kwa ajili yako iko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kilio cha pili ni ushuhuda wa uongo. Kuna watu ambao ni Wakristo wanaweza kushuhudia uongo mpaka unakuwa unashinda uko nalia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yuko.
Lakini elewa kwamba ile ushuhuda wa uongo wanakushuhudia, Mathayo ananiambia hivi, heri nyinyi watakapoonenea kila neno mbaya, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa sana mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Baki kusingizia. Kuko mtu wanaweza msingizia na wanamtangaza. Yusufu anasingiziwa na akajulikana kweli, mpaka hivi leo tunamsema.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya.
Jipe moyo kwa kulia ambayo uko nalia, ujipe moyo, usimame tu imara, uache kuangalia nyuma. Na wewe ambaye uko nalia na bado haujapata nafasi ya kukimbilia, fasi ni moja, ukuje ndani ya Yesu Kristo ili kwamba ujifiche mle ndani. Anasema ya kwamba nyumbani kwake muna makao mengi, na anatuahidi ya kwamba mahali atakuwa ni hapo na sisi tutakuwa.
Mengi. Haha.
Hakuna siri nyingine kama kukaa karibu na Yesu.
Na Yesu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hakuna siri nyingine kama kukaa karibu naye. Mama mmoja anamwambia hivi, mama, Yesu yuko karibu kukuja na hivi atatunyakua mwile miaka 7 peponi ambayo inagawanyikana katika sehemu mbili, 3.5 ya kusherekea harusi na 3.5 ya kupimwa matendo ili kwamba tuvikwe taji.
Ndiyo.
Unajua kila mtu atavikwa taji kadiri alivyotumika. Kama ulitumika kwa ulegevu na vile vile unawezekana unaweza enda lakini hautapata taji. Sasa mimi niko napambana kwa yangu napata, ninapenda nipate, na ili kwamba nikikuya naye nikuye tawala nchi moya. Napendaga kutawala wazungu juu wa Afrika wanakuwaka complicate. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Napenda nikikuya niende nitawale wazungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Amina.
Mama mmoja kaniambia hivi, baba, mie sililii kupewa taji, lakini nikiona nakuya tu ananiambia karibu mwanangu, utakuwa unakoropa tu wese. Akasema mie ninaweza penda nipate tu ile bahati niende.
Hiyo ni mashine.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana Yesu iko anakuja, ujiandae, uwe tayari. Wewe ambaye bado haujamwamini, simama vizuri, akikuja akute bado uko ndani yake. Neno litusaidie. Amen.
Amen.
Amen. Amen.